Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukukumbushana baadhi ya mambo ambayo inatakiwa mtu afanye katika sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, na tukasema ya kwamba sala za usiku ikiwemo salatu tahajjud ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaeleza ndani ya Qur'ani kwenye aya mbalimbali na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ikawa ni ijmaa ya wanachuoni ya kwamba sala za tahajjudi ni miongoni mwa sala za sunna. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani kuwasifu wale ambao wanafanya ibada za usiku, ndugu zangu katika imani, tulizitaja katika kipindi kilichotangulia. Miongoni mwa aya hizo, ndugu zangu katika imani, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani katika surati Sajda, surati Sajda aya ya 16 hadi 17. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Angalieni ndugu zangu katika imani, sifa za wacha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaja ndani ya Qur'ani. Anasema ya kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i, miongoni mwa sifa za wacha Mungu, wamelala usiku, sasa usiku wa manane umefika, wanaamka, viwiliwili vyao wanaviachanisha na vitanda vyao. Mtu anaondoa shuka lake anaweka pembeni, anaamka. Mtu anaachana na mke wake anamuacha, anaamka. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mwenyezi Mungu, wanasali usiku. Kwa sababu gani? Khawfan wa tamaa, kwa kukofia madhambi ambayo wamekwisha yatanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuokopa moto wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Wa tamaa, wanataraji thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanataraji pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, miongoni mwa sifa za wacha Mungu ndugu zangu katika imani, na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa pesa ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapa, yunfiqun, wanazitoa katika njia ya kisheria, wanatoa pesa zao katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hawatoi pesa zao kwa ajili ya kuchangia kwenye umisi ndugu zangu katika imani. Hawatoi pesa zao kwa ajili ya kuchangia katika mpira ndugu zangu katika imani. Hawatoi pesa zao kwa ajili ya kuchangia katika kununua kondom ndugu zangu katika imani. Allahu Akbar. Katika surati Al-Anfal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa akielezea miongoni mwa sifa za waumini wa kweli, anasema ya kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sifa za waumini ndugu zangu katika imani, waumini wa kweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema atakayesifika na hizi sifa tano, ulaika humul mu'minuna haqqan. Ukitaka kujua waumini wa kweli wawe na hizi sifa tano. Sifa ya kwanza, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajiwa Allah subhanahu wa ta'ala wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na hofu. Hii ni miongoni mwa sifa ya waumini ndugu zangu katika imani. Nyoyo zinaingiliwa na hofu. Muislamu, unapokuwa unataka kufanya uchafu wa zina, unapokuwa unataka kuzini, sasa mbele yako yupo mwanamke, mmekwisha vua nguo, kinachobaki ni kufanya kitendo. Mwanamke anakuambia ittaqillah, ittaqillah, muokope Mwenyezi Mungu. Hili neno limekuingia moyoni, moyo umeingiliwa na hofu kutokana na kalima moja tu. Ndugu zangu katika imani, unaacha kile kitendo, unaacha kile kitendo. Sio useme ngoja tu tufanye mara moja tu alafu baadaye ndio itakuwa basi tena tutorudi tena. Kalla, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wanapotajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinaingiliwa na hofu, kama kile kisa alichokitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama katika Bani Israel, wale watu watatu ambao walienda pangoni. Yule mmoja akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na binti wa ammi yangu, alikuwa na shida, nilikuwa ninampenda. Sasa kanambia shida yake, nikamwambia mimi nipo tayari kukusaidia, lakini nitakiwa tufanye mapenzi. Yule binti kwa sababu alikuwa na shida akakubali. Tulipokuwa ndani tumeshavua nguo, kinachobaki sasa ni kufanya kitendo, nipo juu ya mapaja yake. Yule binti akanambia, ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, usiingizi pete katika kidole ambacho sio cha kwake. Allahu Akbar. Pete usiiweki katika kidole ambacho sio cha kwake. Allahu Akbar. Muokope Mwenyezi Mungu. Yule akasema, ya Rabbi, nikamwachia zile pesa na kile kitendo sikufanya tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusura yake. Kwa ajili gani? Ametajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu akaachana na maasi. Ndugu zangu katika imani, Mwanamume unapokuwa unataka kufanya mapenzi na mtu ambaye sio halali yako, yule mwanamke mkumbushe mwanamume kwamba anayofanya ni makosa, muokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaja hili neno huenda kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu mwanamume akaachana na hiki kitendo. Lakini akiwa ni ibilisi, basi itakuwa ni taabu, atasema ngoja tumalizie tu mara moja khalas. Allahu akbar. Sifa ya waumini. Sifa ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wanapotajiwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala imani huzidi, imani yao huzidi baada ya kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anabadilika baada ya kusikia mawaidha. Inafikia mpaka mtu anapigiwa mfano kwamba kwa kweli fulani Mwenyezi Mungu amemjalia, amebadilika. Siku hizi anakuwa anasikiliza mawaidha, anakuwa anaswali, anakuwa anapenda madarasa, anakuwa ni mtu wa kheri, anakuwa ananunua kanda sasa za madarasa, kanda zile CD za miziki ameachana nazo, CD za filamu ameachana nazo. Nyumbani kwake ukenda ni kanda za mawaidha usiku na mchana. Anatajiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani inazidi, mtu anabadilika. Sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio washirikina kwamba mimi nimeoa, nimekaa na mwanamke mwaka wa 7, mwanamke hata kichezo cha mimba hajapata. Mtu anaenda kwa washirikina, mtu anaenda kwenye makaburi ya kina babu. Babu, nimekuja mimi mjukuu wako fulani, huu ni mwaka wa 7 sasa nimeoa, mke wangu bado hajapata ujauzito, nisaidieni wazee. La ilaha illallah. Muislamu wa kweli hafanyi hivyo. Wengine wanaenda Misri katika kaburi ya Imam Shafi rahimahullah, wanachukua michanga, wanawake wanajigaragaza pale chini, wanajivuruga kwenye mchanga, kwenye makaburi, kwenye kaburi la Imam Shafi rahimahullah. Mwambie Imam Shafi, tumekuja tusaidie, hatuna mimba, hatupati ujauzito, tusaidie tupate mimba. Watu ambao wameshafika kule wanasema inafikia mwanamke anachukua mchanga anauweka katika sehemu ambayo haifai. Wala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqnakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimaswa wa taruhu bitana, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Laiti nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, angelikuruzukuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, angelikupeni riski kama anavyoipa riski ndege. Angekuruzukuni Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyowaruzuku ndege. Ndege namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku? Taghdu khimaswa, ndege wanatoka kwenye majumba yao asubuhi, matumbo yakiwa hayana kitu, wana njaa, wanaenda kutafuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku. Wataruhu bitana, jioni mandege wanarudi katika majumba yao, matumbo yao yamejaa, wamekuwa na vitambi kwa ajili ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imefikia baadhi ya wanadamu wanashindwa akili na ndege. Ndugu zangu katika imani, ndege anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, mwanadamu anaamka anaenda kuzimu pangoni, anaenda kuzimu pangoni ili apate pesa, ili utajiri wake uzidi. Imefikia mwanadamu mali yake kuzidi, anaua mpaka mtoto aliyozaa mwenyewe anamuua au anamfanya kwamba ni mwenda wazimu ili pesa izidi miongoni mwa pesa za biashara yake. Angalia wanadamu walipofikia, ndugu zangu katika imani. Masharti ambayo wanapewa na majini watu wanatekeleza. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, waumini wa kweli wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Imekuwa baadhi ya wafanyabiashara wakubwa, yani mtu kufanikiwa kwake anaona haiwezekani mpaka afanye shirki, mpaka amshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, tunaelekea wapi? Matajiri ambao biashara zenu mnafanya ushirikina, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi biashara bila ushirikina haiendi? Haiwezekani mtu kupata riski bila kufanya ushirikina. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, matajiri muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Dhambi ya shirki ni nzito ndugu zangu katika imani. Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Allah ameweka kiapo hatomsamehe mtu ambaye atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Watu wanakufa ni mamushrik, watu wanakufa ni washirikina, kwa sababu alikuwa ni na mapesa, ni Muislam jina, akifa ndio watu wanafanya hitima kubwa. Ubwabwa unapikwa siku 40, watu wanakula tu. Wenye kufanya talakini wanamfanyia talakini. Hitima wenye kumsomea Qur'an wanamsomea Qur'ani, eti wanampa kibali aingie peponi, hali ya kuwa alikuwa ni mshirikina. Mali zake zote ni uchafu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa ya waumini, wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya nne, alladhina yuqimuna salata, wanasimamisha swala, wanasali kila kipindi kwa wakati wake. Jambo la tano, wa mimma razaqnahum yunfiquna, katika mali walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wanazitoa katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wakiwa kwenye mali zao wanatengeneza misikiti, wanatengeneza madarasa, wanachimba visima, wanasaidia mayatima, wanawapa sadaka maskini, mafakiri, wanaosaidia wajane. Hivi ndivyo wanavyotumia mali zao ndugu zangu katika imani. Sio kama watu wengine, mali zao, pesa zao, wanapata umashuhuri kwa ajili ya kuchangia kwenye umisi fulani, Miss Tanzania, Miss Bongo, sijui Miss Arusha. Waislamu wanachangia pesa zao, mamilioni wanatoa pale. La ilaha illa Allah. Thumma la tusalunna yawma idhin anin naim. Hiyo pesa unayochangia kwenye Miss Bongo, kwenye Miss Tanzania, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo pesa unayotoa kwa ajili ya kununua kondom kwa wingi ili zigawiwe watu wazidi kufanya zina, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizo ni miongoni mwa sifa za waumini ambazo amezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, wenye hizo sifa zilizotajwa hapo nyuma, sifa tano, hawa ndio waumini wa kweli kweli. Sasa mtu anapokuwa ni muumini amesifika na hizi sifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa nini? Allahu Akbar. Amemwandalia kitu gani? Lahum darajatun inda rabbihim, wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Darajat, aljannatu darajat wannaru darakati, moto ni kwenda juu, pepo ni kwenda juu, maghorofa na magharufa yanapandana, lakini moto ni chini kwa chini, mtu unaenda chini. Darajatu inda rabbihim, wana daraja, malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wana ghorofa za ajabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Si hivyo tu, wa maghfiratun, wana msamaha. Allahu Akbar. Wa rizqun karim, riski iliyokuwa tukufu wataipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie tu miongoni mwa waumini wa kweli. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili za sala ya tahajjudi ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba ya ayyuhal muzammil qum faanzir, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Hii ni miongoni mwa dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ndani ya Qur'ani ya kwamba sunna hizi za tahajjud, ndugu zangu katika imani, sio wajibu, ni sunna ambazo alikuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtu anafanya tahajjudi kutokana na uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ima sala ya tahajjudi unaweza ukaisali kwa muda mfupi au unaweza ukaisali kwa muda mrefu, ni kutokana na uwezo wa mtu. Ndugu zangu katika imani, siku fulani unasali, siku nyingine unapumzika. Almuhim, mtu asiachi kusali sala za usiku, ndugu zangu katika imani. Sala ya usiku, ndugu zangu katika imani, fadhila zake ni kubwa sana. Fadhila za sala ya usiku ni kubwa sana, ndugu zangu katika imani, kwa sababu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama tunavyofahamu na kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia, alikuwa anasali sana sala za usiku. Anasimama sana usiku mpaka miguu inajaa, miguu inavimba. Kwa sababu gani anafanya hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, madhambi ni mengi? Kalla wallah. Anafanya hivi, ndugu zangu katika imani, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wanamuuliza, akiwemo Bi Aisha radhiyallahu anha wa ardah, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe huna dhambi ya Rasulullah, mbona unapata tabu, unajisumbua? Acha sisi wenye madhambi ndio tu tunasali. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawajibu maswahaba, anawaambia afala akunu abdan shakura, hivi haifai mimi nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe ni neema ngapi ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameisha tuneemesha? Je, katika hizo neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuneemesha mimi na wewe, umekwisha sali japo kuwa rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, umeoa baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekujalia umepata watoto. Wallahi ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu wameoa kabla yako, wana miaka 20 na wake zao, Allah subhanahu wa ta'ala bado hajawajalia kupata mtoto. Sio neema hiyo? Allahu akbar. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekujalia umehifadhi Qur'an, ipo kichwani. Mtu akitaja aya akikwambia salamun qawla min rabbir rahim, hii ni katika sura gani? Nombe hii ni katika surati Yasin. Mtu akitaja aya anakwambia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Hii ni sura gani? Anakwambia hii ni katika surati Taha.
Anakuambia Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ni katika sura gani? Unaambia ni katika surati al-Baqara. Unamwambia kila aya mtu akitaja, wewe unamtajia hii ni sura fulani, hii ni sura fulani. Sio neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hausali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwenye baadhi ya vitabu, ndugu zangu katika imani, wameandika ya kwamba siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Jibril alayhi salam ya kwamba Jibril, katika viumbe ambavyo nimeviumba vizuri, basi na wewe ni miongoni mwa viumbe ambavyo nimeviumba vizuri. Jibril baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ameumbwa vizuri, Jibril alayhi salam akasali rakaa mbili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rakaa moja akaisali kwa muda wa miaka 10,000, rakaa nyingine akaisali kwa muda wa miaka 10,000, miaka 20,000 kasali rakaa mbili. Lakini akaambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama atakayesali rakaa mbili kwa ajili ya kunishukuru mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi rakaa mbili itakuwa ni bora kuliko rakaa zako mbili we Jibril. Kwa nini hatumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema alizotuneemesha? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kumshukuru katika neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti.